Taifa la Tanzania liko kwenye maombolezo kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa taifa letu hili, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Sasa Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi hayati huyu kwa sasa ambaye bado tunaomboleza kifo chake, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye sekta ya afya. Nasema hivyo kwa sababu ni katika kipindi cha utawala wake kwa maana ya kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1995 alipomwachia Mheshimiwa hayati pia Mkapa, mabadiliko makubwa sana yalifanyika katika sekta ya afya. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba sekta ya afya pia ina kila sababu ya kuomboleza msiba huu ndiposa hadi katika channel hii ya PDK Generation tukaona ni vyema tukaeleza mambo makubwa ambayo yalitokea wakati wa utawala wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Alright, labda kabla sijaenda kuyazungumza hayo ningeweza kueleza kidogo hali ilivyokuwa kabla ya utawala wake. Kabla ya utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi, kwa maana ya miaka ya 80 huko kurudi nyuma, sekta ya afya kwa Tanzania ilikuwa inaendeshwa na serikali kwa kiasi kikubwa. Na labda nikumbushe pia mwaka 1977 serikali ilipitisha sheria ya kupiga marufuku watu binafsi kuendesha hospitali ama vituo vya afya na kufanya biashara kiujumla katika sekta hii ya afya. Kwa serikali peke yake ndio ikawa inashughulika na kutoa huduma kwenye hii sekta ya afya mwaka 1977. Na hizo zilikuwa ni sera za ujamaa za wakati ule ambazo zilikuwa ni za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa letu. Kwa hiyo kwa wakati ule, kwa sababu utaratibu ama mfumo uliokuwepo ni mfumo wa ujamaa, basi hapakuwa na clinics ambazo ni private, hakukuwa na hospitali private. Hata kama zilikuwepo zilikuwa hazina utaratibu au zilikuwa ni kwa kujificha jificha hivi. Na hiyo inakwenda hadi kwenye pharmacies. Hata pharmacies zilikuwepo, lakini bado utaratibu ulikuwa haujawekwa vizuri. Sasa baada ya sera hizi za ujamaa kuanza kuzidiwa nguvu, ndo ikatokea kitu ambacho tunaita Health Sector Reforms. Kulikuwa na reform nyingine nyingi ambazo zilikuwa kwenye sekta nyingine pia, na kwenye sekta ya afya pia ilibidi yatokee hayo mabadiliko ambayo tunaita ni Health Sector Reforms ili kuweza kuendana na mfumo wa dunia wa wakati huo ambao ndio ulikuwa unashika hatamu baada ya mfumo wa ujamaa kuonekana unafeli. Sasa aliyekabidhiwa kazi hiyo ya kusimamia hayo mabadiliko kwa serikali ya Tanzania kama kiongozi mkuu wa serikali ni Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. So kufikia mwaka 1990 tulipata kama document ama sera sasa ambayo itaelekeza mabadiliko mengine yote ambayo yatatokea katika sekta ya afya. Kwa hiyo mwaka wa 1990 tukapata sera ya afya. Sera ya afya toleo la kwanza ilitolewa mwaka huo wa 1990, wakati huo rais akiwa ni hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye tunaomboleza kifo chake kwa sasa. Alright, sasa ile sera ndo ilikuja kutuletea mabadiliko mengine mengi sana kwenye sekta hii ya afya. Kwa sababu ukishakuwa na sera kwanza inakuwa inakuongoza kutengeneza vitu vingine vingi sana, kutengeneza strategic plans, ile mipango mikakati ambayo sasa hivi tuko kwenye mpango mkakati wa tano ndo tunatekeleza kwa wakati huu kwenye sekta hii ya afya. Kuna mambo ya regulation, kuna guidelines, miongozo na kadhalika. Yote hiyo inabidi iangalie sera ya afya inasemaje. Kwa hiyo sera ya afya toleo la kwanza ilitoka mwaka huo wa 1990 chini ya usimamizi wa Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye tunaomboleza kifo chake. Baada sasa ya ile sera ya afya ya mwaka 1990, 91 tu pale tukapata act. Sasa wakafanya marekebisho ya ile sheria ambayo ilikuwa inakataza vituo binafsi kufanya au kutoa huduma za kiafya. Kwa hiyo mwaka 91 sasa ikafanyika amendment, yakafanyika mabadiliko ya sheria. Sasa watu binafsi au kampuni binafsi zikaruhusiwa kuanza kutoa huduma za afya kibiashara, kwa maana ya kuanzisha hospitali ambazo ni private, kufungua clinics private na kadhalika. Kwa hiyo ndio wakati huo sasa hizi private hospitals ambazo tumekuwa tukizisikia sana hapa siku za hivi karibuni, na hata majuzi kulikuwa na kama msuguano fulani kati ya mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa maana ya NHIF na chama cha hawa wamiliki wa hivi vituo binafsi vya kutolea huduma za afya. Lakini nashukuru Mungu kwamba baadaye waziri pia aliingilia kati, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akatoa tamko fulani, akatoa maelezo ya kutosha na baadaye at least wamiliki wa hivi vituo binafsi vya kutolea huduma za afya pamoja na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ambao wanasema wote wako chini ya Wizara ya Afya waliweza kuelewana na kukubaliana kwamba waendelee na utekelezaji wa kitita kipya cha mafao haya ya bima ya afya, na changamoto zitakazojitokeza huko mbeleni basi watakuwa wanazitatua kwenye meza ya mazungumzo, ambayo ndio njia ambayo ni bora zaidi kuliko hii ya kugoma kutoa huduma, jambo ambalo linaweza likaenda kuathiri sehemu kubwa ya jamii. Kwa hiyo hizi facilities ambazo ni private ziliruhusiwa rasmi tena kuanzia mwaka 1991 kwa ile act ambayo ilikuja kubadilisha act ya mwaka 77 ambayo ilikuwa imekataza vitu hivyo. Kwa hiyo yote haya yalifanyika chini ya Hayati Ali Hassan Mwinyi. Sio habari ya hizi private hospitals ama clinics peke yake, hapana. Kulikuwa na kitu kama kuna hii ambayo sasa hivi mnaisikia inaitwa Medical Stores Department ama MSD. Kabla ya hapo ilikuwa inaitwa tu Central Medical Store, ilikuwa bado haijakaa kibiashara sana. Kwa hiyo ule uendeshaji wake ulikuwa umekaa kijamaa jamaa hivi, lakini mwaka 93 pia na yenyewe sasa bunge likapitia tena sheria ikaruhusiwa sasa iweze kufanya kazi zake kibiashara, commercially, kwamba iweze kuagiza dawa na vifaa tiba, iweze kuvihifadhi na kuvisambaza kwenye vituo vya afya, hospitali na zahanati za serikali. Na katika kusambaza wanaopeleka kule, manake vile vituo vinatakiwa vilipe. Kwa ikawa sasa inajiendesha kibiashara kwa kuanzia mwaka huo wa 1993 ndio ili transform pia jina kutoka Central Medical Store kwenda kwenye Medical Stores Department. Hayo yote yalikuwa ni chini ya serikali ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye ametutoka, hatuko naye duniani kwa sasa. Apart from hiyo habari ya MSD pamoja na private health facilities, kulikuwa na mambo mengine chungu nzima. Kulikuwa na mambo kama ya basket fund yalianza kufanyiwa mchakato pale, wale wahisani ambao wanafadhili huduma mbalimbali kwenye sekta ya afya ilibidi watengeneze mfuko mmoja ili wasije ukajikuta eneo moja linafadhiliwa na wafadhili zaidi ya mmoja, kitu hicho hicho kinapata pesa mara mbili. Kwa hiyo wakaunda hiyo basket fund, japo wengine hawakuingia, lakini wengi waliingia humo. Ni mambo ambayo yalikuja kutekelezwa baadaye kidogo. Hata hii NHIF unayoiona mwanzo wake utakuta ni humo, kwa sababu kabla ya haya mabadiliko Huduma za afya zilikuwa ni kama zilikuwa hazilipiwi. Sasa tulivyoingia kwenye hizi health sector reforms, ilibidi kwanza utengenezwe mfumo sasa wa hizi huduma za afya ziweze kuchangiwa na wale ambao wanakwenda kuzipata. Kuwe na hiyo habari tunayoita user fee, ile ambayo unakwenda unatibiwa unatoa pesa. Ilibidi itengenezewe utaratibu wake. Ndio wakati wa Mwinyi mambo haya yalianza. Yes. Sio tu hivyo, hizi pesa ambazo zilikuwa zinaletwa kwenye sekta ya afya na wafadhili mbalimbali ilibidi ziwekewe utaratibu. Kwa hiyo ndio utaratibu ulianza kuwekewa wakati huo, lakini ikabidi kuanzishwe pia ile Community Health Fund CHF, ile bima ya afya ya jamii. Ni wakati huu ndio walianza kutengeneza mikakati sasa ya kuitengeneza, japo ilikuja kutokea baadaye, vitu vingine vilikuja kuwa actualized, kutekelezwa kwa uhalisia wake baadaye wakati wa Mkapa, lakini chimbuko lake ni wakati wa Mwinyi. Vitu kama hii inayosema mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na hiyo CHF ni mambo ambayo yalikuja baada ya kusetiwa msingi na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na serikali yake kwa ujumla. Kwa anavyosema yeye, maana yake inamaanisha serikali yake. Kwa hiyo wakaweka huo utaratibu. MSD ilitokea mapema, lakini taasisi zingine kama NHIF zilikuja kutokea baadaye, ila mwanzo wake ilikuwa ni wakati wa utawala wa Alhaji Ali Hassan.